Na tumefurahi sana, pila biliani limerudi, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Na tulikuwa tumemisi sana pila kama la leo.
Ndio.
Leo limepatikana pila zuri, pila la kistaarabu, pila ambalo lina kashikashi, linachohitaji ni magoli na ufundi mwingi.
Ndio.
Ndio.
Nini kimebadilika ndani ya Simba chini ya kocha Suleiman Matola?
Mimi naona hakuna kilichobadilika ila muunganiko umekuwa mkubwa zaidi toka timu imesajiliwa, wachezaji walivyoingia ingia wameshaanza kuelewana. Maana hata kipindi yuko Fadlu Davids tulisema tu kwamba bado tuendelee kuwapa muda waendelee kuelewana vizuri. Kwa muda mfupi mwenzetu akatuacha, akapata timu nzuri, timu yenye kiwango cha hali ya juu inamlipa mshahara mkubwa, akatuacha sisi kama alivyoachwa Ally Kamwe na mke wake.
Kwa hivi sasa wana Simba mmekuwa na mifano hai.
Kama tulivyo alivyoachwa, kama tumeachwa sisi na Fadlu Davids, ni kama alivyoachwa Ally Kamwe na mke wake, ndoa ilikuwa ina wiki mbili.
Simba ana alama 6, mabao 6. Tunaweza kusema ni mwanzo mzuri kuelekea katika mbio za ubingwa ambazo mmekuwa mkizililia katika misimu ya hivi karibuni.
Ni kweli kabisa, hapa sasa hivi kila mechi bao 3 pointi 3, ila kadri tunavyoendelea kwenda huko mechi inayokuja kutakuwa kuna bao 4 pointi 3, kwa sababu pointi ziko pale pale, hata ufunge magoli 100 kutakuwa na pointi ziko pale pale, pointi 3 goli 4. Mechi itakayofuatia ingine katika ligi kuu hii, yaani sisi tutaenda hivyo hivyo, tunapanda mdogo mdogo mpaka tutafikia goli 10 bila.
Sasa
Amini ninachokwambia, kwa sababu timu hii bana, sasa hivi ukitoa Al Ahly inayofuatia ni Simba.
Ukitoa Al Ahly Nini kimebadilika ama unaona nini ndani ya Simba?
inayofuatia ni Simba. Yaani kwanza mimi nashukuru sana mtu aliondoka Fadlu Davids. Kaondoka lakini katuachia mali aliyotuachia sisi ndio tunaojivunia nayo mpaka sasa hivi. Tunajivunia wachezaji waliosajiliwa na Fadlu Davids. Fadlu Davids popote alipo, kongole sana. Yaani kama ningekuwa na namba yake ya simu ningemtumia hata 200,000. Kabisa.
Amewaachia watu, amesajili, amefanya sajili nzuri.
Sajili nzuri ni sajili za maana, sajili ambayo kwa kweli sisi wana Simba tumefurahi sana, na kama unavyoona leo watu kulingana na muda ulikuwa ni mdogo wa kuja uwanjani, watu wengi wameenda majumbani, lakini wameangalia mpira. Kwa kweli mpira, mimi napigiwa simu niko uwanjani, kwa kweli wanasema waliokuwa kwenye mabanda umiza wameenjoy soka. Wamelipa shilingi 500 yao kwa uzuri kabisa, wameenjoy soka. Simba imecheza mpira mkubwa sana.
Nani amekufurahisha hasa siku hii ya leo?
Leo alionifurahisha mkubwa sana ni Budo Joshua Mutale, akifuatiwa na mdogo wangu kabisa wa nyumbani Semfuko. Ni wa nyumbani kabisa, tumetoka kijiji kimoja, shule aliyosoma akafundishwa na ndugu yangu mimi, na alitabiriwa kabisa, akaambiwa kwamba bwana wewe utakuwa mchezaji mkubwa sana.
Kwa utabiri ulianzia.
Yaani nakwambia acha kabisa. Wewe mtoto Semfuko huyu, mimi wala anajua ataangalia klipu hii, ataangalia mahojiano haya. Mimi nasema ule mtoto ananijua.